Ni mtu ambaye alikusukuma. Tuzungumze sasa kwenye harakati za wewe kuwa MC. Unadhani kuna tukio lolote ambalo uliwahi kwenda sehemu ukaliona ama ukalishuhudia ukasema sasa hiki ndicho ambacho ninahitaji kufanya mimi kama mimi, wakati ambao haujawahi kuwa MC, haujawa MC lakini bado upo kwenye zile ndoto zako ambazo naamini mimi nina kipaji na ninaweza kufanya?
Ndio. Niliwahi kuenda shughuli fulani hivi. Kuna mtu mmoja ukimwona ni mtu wa kawaida sana, naye anasherehesha, ila kwa sasa kidogo kama jina lake linakwenda kulala.
Yeah.
Anaitwa Mrisho Mlingilili au Manicho anajiita mwenyewe. Kwa yule bwana kuna pahala ambapo nilikuwepo mimi na sipawezi, yeye alikuwa ananiambia usiende hivyo, tunarudi hivi. Pia kuna Pembe Mlingilili. Huyu Pembe Mlingilili pia kuna hicho kipindi yeye ndo alikuwa MC sana, ambaye nilikuwa napenda sana kumfuatilia ni vituko vyake jinsi anavyofanya. Kwa hiyo yeye pia naye alichangia mimi kufika hapa nilipofika.
Yeah, kwenye mazingira ambayo umekuwa ukifanya kazi kuna mabadiliko ya hapa na pale. Inawezekana wakati unaanza sekta ama kwenye UMC walivyokuwa wanafanya watu wengine na sasa ni tofauti. Ilikupa ugumu kwa namna ambavyo ulianza na hayo mabadiliko ambayo yalikuwa yanajitokeza?
Ugumu upo, sio mdogo, kwa sababu tulivyoanza sisi, unaanza tu kawaida, unasherehesha shughuli ya mtu, unaenda unasherehesha shughuli ya mtu, yani kwamba huu muda wa kufanyaje, labda bi harusi anaingia, bwana harusi, labda kuna tukio gani. Lakini sasa hivi ukianza kusherehesha lazima uchambe umbea. Wewe huwezi kwenda kusherehesha shughuli ya mwenzio afu umefika tu umepoa, MC ukipoa shughuli inapoa. Kwa hiyo unatakiwa uwe unaamshamsha ya maneno. Umeona eh?
Yeah.
Lakini pia amshamsha ya maneno pia kuna utofauti pia, kwa sababu kuna muda mwingine tunaenda vijijini. Vijijini hizi habari za amshamsha ya maneno ya Kiswahili hawajazoea. Kwa hiyo ukisema neno anahisi mtu kama vile umemwambia yeye. Kwa hiyo akihisi umemwambia yeye, kuna mwingine anakuwa hapendi na mwingine hapendi. Lakini sisi huku Uswahilini ukisema neno lile la kashda eh. Ehe, neno la shengesha mtu unabandikwa zako liteni hapo eh. Haina shida. Kwa hiyo kuna utofauti hivyo kwa sababu unasherehesha mazingira tofauti tofauti.
Kwenye kuamua kwenye maamuzi yako, bado tupo mwanzoni mwa kazi yako, hatujaja kwenye kiini kujua kazi yako unaifanyaje. Kwenye maamuzi ya kwako binafsi kusema kwamba mimi nina kipaji, nimepata mtu yupo nyuma yangu ameniambia kwamba yes, unaweza kufanya, lakini pia ukafikia hatua ya kuamua sasa kuwa MC. Kwa kawaida kwa mazingira yetu kuna baadhi ya tamaduni, kuna wazazi, kuna watu, kuna jamii ambao wanaamini kwamba kuna shughuli ambazo labda mwanamke hatakiwi kuhusika kufanya. Kwa mfano hata hii pia unaweza ukaiingiza kwenye kuamua kwako wewe, hili lilikuwaje kwenye jamii, kwa familia yako, mpaka unafikia hatua sasa ya kusema yes, nimekuwa MC na nipo tayari kufanya kazi?
Ya, katika kuamua kwanza, ugumu ambao nilikuwa napata kutoka kwa familia, babangu mzazi alikuwa hajakubali kabisa, yani hajawahi kukubali kama UMC ni kazi. Yaani alikuwa anaamini ni mwanamke ambaye tayari sina maadili. Kwa sababu alikuwa anasema anaenda huko kuna kulipwa, kwa anapewa kipewa tu soda, anaenda anapiga kelele nyumbani akai sijui vipi. Wa kwanza kabisa alikuwa ni babangu mzazi. Yeye ndo aliamini kabisa yani kazi ambayo mimi nimeingia sio kazi tena. Yaani ni kazi haina maadili kabisa. Kwa hiyo kulikuwa kuna ugumu sana babangu kumuelewesha. Nafikiri mpaka leo sidhani kama anaweza akaamini kama hii ni kazi. Labda kwa kuwa ndo hivyo tunaenda tunasogea mbele hivyo, siku zinaenda hivyo.
Mwanzoni bila shaka kuna kuwepo na ule uaminifu au imani za watu kwamba labda huyu ameitwa sehemu kwa sababu labda mtu anamfahamu aliyemuita. Yani nazungumzia pale mwanzoni mwanzoni wakati unaanza. Kuna wakati ambao uliwahi kuitwa kwa sababu ya hicho kitu na kwenye imani yako ikakujia kwamba hapa hawaniamini ila nimeitwa kwa sababu huyu mtu ananifahamu.
Ndio.
Na kazi ilikuwaje?
Kazi ilikuwa kwa ugumu kwa sababu wakati bibi harusi anaandaliwa kwenda ukumbini sasa, saluni aliyokuwa akipambiwa na mimi nilikuwepo. Na mbaya zaidi alikuwa anaoa mdogo wangu unajua eh. Lakini nikamsikia yeye anaongea na mke wake kwamba tubadilishe MC huyo afai, mimi sije kumuona anapofanyia kazi. Yaani anapofanya kazi mimi hata simuelewi. Yaani kwamba unakataliwa na wewe umekaa pale sehemu na sauti afu umeisikia. Yaani kwamba unakwenda kufanya kazi lakini ile kwamba tunaenda kufanya kazi kwa sababu ndo nimeenda kazini. Iko hivyo.
Yeah, bila shaka kwenye kufanya kazi mnatofautiana. Inawezekana kuna ma MC wa kiume ambao ni watu wako wa karibu ambao pia mnazungumza kuhusiana na kazi yenu, lakini pia hata wa kike. Kwenye kufanya kazi yenu hii ya UMC, wewe ni mwanamke ambaye umejidhatiti na upo tayari kufanya kazi kama MC. Mwanamke anatakiwa kuwa na mipaka gani katika kazi yake ya UMC ili kulinda heshima yake pamoja na jamii kwa ujumla?
Sio tu kazi ya MC, kazi yote inatakiwa na mipaka na unatakiwa ujilindie heshima, kwa sababu ukitengeneza mazingira ya kujiheshimu kila mtu anaweza kukuheshimu pia. Ipo hivyo. Yaani kazi yoyote unayofanya tofauti hata na UMC, yani kazi yoyote ukitengeneza mazingira ya kujiheshimu pia watu watakuheshimu, kwa sababu mazingira ya kujiheshimu kwa jamii ambayo inakutazama yanaendana labda na mavazi unayovaa. Wewe huwezi kuniambia mimi katika huu mwili wangu mkubwa hapa ndo nikute nimevaa sijui nguo inampasua ishepu sijui kitu gani. Mtu anakopo anielewe. Kwanza anakuwa kaa kituko. Umeona? Kwa hiyo natakiwa kwanza nijistiri mwenyewe, nijue navaa nini, nijue natokaje, ipo hivyo. Kwa kujiheshimu, nafikiri kujiheshimu ndo kwanza, alafu mambo mengine yanafuatia.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.